Watoto wanasajiliwa na wanapata vyeti. Kasi ni kubwa, na ninakuahidi kama mkuu wa mkoa tutawasajili watoto wote ndani ya kipindi cha miezi miwili, na baada ya hapo kuendelea na watoto wanaozaliwa. Kwa taarifa zilizotolewa, Mara tumeshasajili watoto 78,625 kwa muda wa siku 5 tu. Naomba tujipongeze mkoa wa Mara, na ninaamini uzinduzi tunaofanya siku ya leo utakuwa chachu ya kuongeza kasi ya watoto wanaosajiliwa.
Mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2012 inaonyesha kwa wakati huo katika watu 1000 watu ambao wamesajiliwa na kuwa na vyeti vya kuzaliwa ni walikuwa ni 134 tu. Sasa katika hali kama hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vigumu sana kuweza kupanga mipango ya maendeleo ambayo inalenga wale watu wake waliopo. Labda nitamke tu kwa sasa kwa hii mikoa miwili ya Mara na Simiyu, kwa mujibu wa sensa hiyo hiyo ya 2012 kwa maeneo hayo ya mkoa wa Mara na mkoa wa Simiyu, katika watu 1000 kwa mkoa wa Mara ni watu 71 tu ndio ambao walikuwa wana vyeti vya kuzaliwa, na kwa upande wa mkoa wa Simiyu ilikuwa ni watu 50 tu katika watu 1000. Huu ni usajili mdogo sana kiasi cha kwamba hata mipango yetu ya maendeleo inakuwa kwa kiasi kikubwa ni kubahatisha kwamba unawalenga watu gani, wako wapi, wako wa idadi gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefika katika hali hiyo ambayo nilitamka watu 134 katika watu 1000 kusajiliwa wanakuwa na vyeti kwa kutokana na changamoto mbalimbali. Nitazitamka chache. Moja ni kihistoria. Wakati wa ukoloni wazawa walikuwa sio lazima wao kusajiliwa wakizaliwa. Wale waliosajiliwa ni walikuwa tu wale ambao ni wageni. Bahati mbaya hiyo imetulemaza. Kwa hiyo na sisi tumeendelea na utaratibu huo, hatuipi umuhimu kusajiliwa watoto wetu wanapozaliwa.
Majina naitwa Zena Badru Salum.
Kuna dawati la usajili ambalo wanaendelea kusajili watoto pale.
Nimepokea siku hii ya uzinduzi wa watoto kuzaliwa siku ya leo kwa vyeti vya kuzaliwa vya watoto.
Yeah.
Binafsi ni kwamba
Asante sana.
na wasi wazazi wote Tanzania nzima kuandikisha vyeti vya kuzaliwa, hasa wakina baba ambao ni tatizo kubwa.
Inafuata picha.
Ukiona mtu anatafuta vyeti vya kuzaliwa anakuwa kama anaona kama
Haya, tunaenda kwenye
Bado anaendelea mgeni rasmi kuangalia shughuli za usajili, na baada ya hapo tutakuwa.
sio vizuri. Wito wangu wote ni kwamba wazazi wote waendelee kuandikisha vyeti vya
inafuata picha.